Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yo, ni Mambo Mseto ya Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen, msetoea.com, na mbali na hapo pia tunawakilisha kwenye Mseto East Africa, runinga ya Citizen. Kile ambacho tunafanya kama mzazi ni kuweza kulea vipaji kila siku, natembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukutana na vijana ambao wanajituma kwenye kazi mbalimbali. Kuna wengi ambao wanafanya kazi za kila aina, kuna wengi ambao wanapitia changamoto za kila aina, lakini bado wanajikakamua kuweza kutafuta riziki. So nilipokuja Voi, nilipatana na kijana fulani ambaye ningependa ajitambulishe. Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Levis Maina. Na kimziki mimi majina yangu nimebadilisha mengi, lakini nilikuja mwisho nikajiita StarBorn.
Aha.
StarBorn ndo ilikuwa jina yangu ya mziki ambaye mpaka sasa ndio jina ambaye nimeweza kuichukua kama yangu.
Okay. Kuna StarBorn ile ya msumbufu na kuna StarBorn ile ya kwamba nyota amezaliwa.
Mimi yangu ni StarBorn.
Aha.
Niliambiwa na mtu mmoja mzee kuwa kila asubuhi lazima kuwe na nyota mpya, na ile kitu ambayo ilimfanya yule mtu alielezwa na Mwenyezi Mungu kuhesabu nyota ikamshinda ni kwa sababu watu walikuwa wengi duniani, hangeweza kujua wote. But every day kuna nyota moja lazima itaamka asubuhi. So huyo mzee aliniona kama nyota mpya, ndio maana nikajiita StarBorn.
Okay, so huyu ni nyota. Amini ya kwamba ni nyota ambayo itang'aa kupitia kwenye Mseto East Africa, kupitia kwenye Mambo Mseto. Na kile ambacho tunafanya sasa hivi ni kwamba nataka kuweza kufahamu historia ya maisha yake. Kwa hivyo StarBorn ni msanii ambaye leo ndio tutapata kujua historia yake. So jina halisi anaitwa
Levis Maina.
Levis Maina. So Levis Maina, hebu tueleze kuhusiana na historia ya maisha yako. Zungumza na.
Mimi kusema ukweli, mimi nilizaliwa mwaka wa 1990 mwezi wa pili tarehe 7, na kukua kwangu hakujakuwa kufurahisha mwanadamu, maana ninapitia changamoto sana kwa miaka yangu ya sasa, na niko miaka 25 sasa. Nilikuwa katika familia ya watu wawili ambao nilifanya kuelezwa, na kwa kweli sijawaona. Mamangu aliniacha na miezi 8. Babangu ndo nilikuja kumjua tu vizuri wakati nilipata miezi 9. Akafanya kitu kikubwa maishani mwangu wakati nilikuwa miaka 9, na akaja akafariki. Baada ya hicho kitu alikuja akafariki.
Alifanya nini?
Aliweza kunipeleka mimi heart surgery India wakati nilichangishwa na Kenya.
Aha.
It was 1999.
Aha.
Nikaenda India plus 3 other. Wa Tanzania walikuwa 11, Uganda walikuwa 9.
Aha.
By that time I was, I think, 9.5 years.
Ulikuwa na tatizo la moyo?
Yeah, nilikuwa na heart deflection ambayo pulmonary vein ilikuwa haiwezi kupitisha oxygenated blood kulingana na vile nilielezwa kwa wakati nimekuwa. Yeah, nilisaidiwa na daktari mmoja aliyekuwa Kenyatta International Hospital anaitwa Dr. Betty Kikonyo. Na nilienda naye pamoja na huyo mzazi wangu ambaye ndiye alikuwa baba. Akiwa tuko katika hali ngumu, tukachangisha tukaweza kupata, nyanyangu akauza shares kwa Kenya Airways, nikapewa free ticket ya kwenda, na nilikuja mimi peke yangu, wa successful, only the successful one. Nilikuja mimi peke yangu back to Kenyatta International Hospital na Dr. Betty Kikonyo.
Aha.
I succeeded that.
Aha.
Na wakati nilikuja mwezi wa kwanza 2000, mwezi wa tatu tarehe 8 akafariki babangu. Nikaachwa katika mikono ya nyanyangu. Hakuwa mtu ambaye anatujua wala kutuchukulia kwa uzuri, kwa sababu maisha pia ilikuwa shida kwake. So tulipitia vile tulipitia, tukaweza kung'ang'ana. Nilichangishiwa kwenda kusoma, nilijaribu kusoma, niling'ang'ana kusoma. Nilitoka Kenya nikaenda Uganda, nikafanya O levels ya form 4, nikaingia form 5 and form 6, nikafanya vizuri. But at the end of form 6 before my results pia akaaga yule nyanya aliyekuwa ananisaidia. So it was like the end of my life.
So haya matukio yote yanafanyika ukiwa wapi? Ni ulikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Manyani mwanzo, hapo ndo nilikuja nikajua this is world.
Aha.
Nikiwa Manyani nikisoma mpaka class 4, that's when nilienda operation. Tulivyohama tukahama Mackinnon Road. Still hapo ndo tuliweza ku stay for this life up to now, kwa sababu tujaienda mahali kwingine zaidi hapo.
Okay. Okay. Kitu kimoja ambacho unafaa kujua ni kwamba Lewis Ndio wa pekee, ndio jamaa wa pekee ambaye aliweza kusucceed kwenye heart surgery ambayo ilifanyika na ilifanywa na Dr. Betty Gikonyo, right? India, ambayo ilifanyika kule India. Na kilichofuata labda unaweza kutueleza baada ya heart surgery yako kuwa successful, kitu gani kilifuata?
Kile kitu kilifuata ni kujikaza katika maisha, niweze kujua vile itaenda, na malengo yangu ya kupenda kusaidia wale watu wengi waliopitia kama mimi. Sio mimi pekee, na sipendi tena niweze kupita nione mtu amepitia kile kitu nimepitia. It's my time now. Na mimi nikiwa darasa la 7 nilipata kuweza kuimba, nikakuwa naweza kuimba, naweza kufanya mziki, nikakuwa nang'ang'ana kuimba, nikajaribu kuimba. Nina story fupi ambayo nilijaribu kuandika siku moja, lakini sikuweza kushindana nayo kwa sababu niliandika gospel moja ambayo nilikuwa nimeifanya wakati tulikuwa kwa Pastor Maina Ng'ang'a akiwa Mombasa Sabasaba. Kuna ngoma tulifanya pale inaitwa, mimi ndio nilikuwa nimeandika hiyo ngoma peke yangu, the others were dancers. Mpenzi kweli Mungu ananipenda, amenisamehe yote niliyotenda, na kama unaweza wewe, kama niliweza wewe, si unaweza. After some time nilipata kusikia hiyo ngoma ishatolewa. Sikuweza kushindana nayo kwa sababu sikuwa mtu at that time. Sikuwa mtu na sikuwa na uwezo wowote wala kusimama kusema kitu yote. Ilibidi nikubali. From that time niling'ang'ana. Kusoma kwangu kulikuwa kwa shida, lakini nilisoma vitabu. Nilipenda kusoma vitabu vya Kizungu, watch movies za Kizungu. Mpaka sasa hii naweza kuzungumza Kizungu like no any other.
Okay. Is it right ulikuwa umetuambia kwamba wewe ndio ulisababisha, yaani ni mtu ambaye ulichangia kufanya Kenya iweze kununua mitambo. Hebu tueleze kuhusiana na hiyo baada ya successful heart surgery.
Wakati nilivyoenda India, Betty Gikonyo was right there. Na aliweza kufanya mambo makubwa sana katika kunisaidia mimi, maana alienda like one of my representatives. Na kupitia pale she got what she got. Na wakati tulivyokuja Kenya, kufika hapo wakaona kuwa kuna uwezo kuwa daktari wa Kenya wanaweza ka change lives na wanaweza ku make it here in Kenya. So I think hiyo status yangu ilivyo pass out kwa Kenya, nikakuwa nimewekwa kwa magazeti na kwa TV, nikatangazwa vizuri, ikaletea Kenya ujasiri wa kuweza kufanya na kujua kuwa hapa kuna watu waliokuwa wametrain kwa hiyo kazi kama Betty Gikonyo na wengine ambaye sikuweza kuwajua.
Okay.
Hapo ikawapatia nguvu na morali ya kuweza kujua kuwa wao pia wanaweza fanya kitu kama hii.
Okay.
Kama aliassist kule, akiwa hapa anaweza fanya vizuri zaidi. Kenya wakaanzisha Heart to Heart Foundation, ambaye pia mimi nilikuwa huko wakati hiyo, magazeti zilitolewa na majina yetu, tukiwa the people who will look out for success kama tutaweza kurudi. Nilirudi kakuwa successful, so ikawafanya kama Kenya wakaweza kununua machine to start it down here, na so far vile mimi najua nimesikia inaweza fanyika Kenya, na mimi nashukuru.
Wewe ni survivor.
You don't have to suffer again kama vile ilivyokuwa kwangu.
Okay. If you're not kama you will be comfortable, labda unaweza kutuonyesha hata kama ni alama ya mahali ambapo labda ulifanywa kidogo, hata kama sio kuvua nguo yote, labda kushukisha tu hivyo.
Yeah.
Aha, unaweza ukacheki.
Mfanya heart surgery.
Alifanyiwa heart surgery na hiyo ndio ishara ambayo amebaki nayo kama kumbukumbu ya maisha kwamba hii ndio the successful heart surgery ambayo alifanyiwa, na ambao anashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka leo bado yuko hai. Hamfahamu mamake kwa sababu alimwacha akiwa mdogo. Babake aliaga dunia na babake ndio alimsaidia mpaka leo yuko hapa. Kwa hivyo ameishi katika maisha ya kimaskini sana kama unavyojua. Je, mamako ushawahi kumtafuta?
Nishaiambiwa yupo, nishaiambiwa ameendelea kimaisha, na ninajua kuwa na nishaionyeshwa kuna mtoto mwingine wa kambo ambaye amepata na yuko, lakini mara ya mwisho mimi nilipata kusikia mamangu. Mamangu alikuwa na AIDS na depression.
Oh.
Hakuweza kutujua, lakini nishaimvisit na anijui, and if you ask her about me, anajua mimi ni mtoto wake, lakini hajui so far how I am kwa sababu alikuwa na depression, stress plus AIDS.
Okay. Okay. Labda tunaweza sema ni pole kwa hilo. Najua ni maisha magumu sana. Lakini kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuishi na uendelee kufanya kazi, uendelee kujituma kiujasiri? Ni kitu gani ambacho kinakufanya upate hiyo nguvu ya kila siku kufanya mambo yako?
Si vibaya kuangalia wakati watu wanavyoendelea, si vibaya kuona watu wakiwa matajiri na mtu apendi umaskini. Changamoto yangu kubwa, maisha yangu Angekuwa hivi kila siku kama ningekuwa na uwezo mkubwa. Na nikingoja uwezo utakuja. Kila mtu ako na story ya kusema maisha yake wakati atafika mahali kama hapa. Na mimi sitaki kuona watu wamepass on this life. Ile kitu changamoto kubwa ni uchungu nilipata, because this life for 25 years I want to turn it to one day of happiness.
Okay. Okay. One day of happiness. Changamoto za miaka 25 anataka kuifanya tu kama one day of happiness. Changamoto kwako pia, unajua. So mishemishe zako za kila siku, kitu gani ambacho kinakufanya uishi mjini?
Mimi mishemishe yangu nashukuru mahali tuko ni mahali kwa barabara inapita highway Mackinnon Road.
Mackinnon.
Hasa hapo mimi usiku kuna club inaitwa Friends Bar hapo. Hiyo Friends Bar mimi huwa ndo huwa nakaa pale usiku na torch na rungu na sare za kuonyesha I present myself kama mtu ambaye anaweza linda gari. Naziweka 7 2 1, saa zingine hata 8. Gari ikifika asubuhi, kuna ule atakupatia shilingi 50, kuna ule atakupatia 100, kuna ule atakunyima kabisa. Saa zingine tunakosa na saa zingine tunapata, lakini kwa kujikubali kuwa wewe ni nani, kujikubali kuwa ile kitu wewe ulivyo, kujikubali kuwa mahali huko huko na haitatoka hapo, labda muda uje ubadilishe. Ili ni kazi ya roho, na bado nakaza roho na bado nang'ang'ana tu, nikiendelea hiyo zare kwa zare, siku kwa siku, bado naweza kutembea. Mimi sikuweza hata katika kazi hiyo, sijaiweka sana kwa roho kama kazi, kwa sababu ilikuja mwisho ikaniondolea msichana niliyempenda aliyekuwa ja kutokea na watoto wangu wawili, akaondoka kwa sababu akakuta hapa haezi kaa, akaondoka na akaenda zake. Na sasa hivi vile mimi najua aliniambia ameendelea kimaisha yake na yeye yuko kivyake na mume mwingine, maisha yake yako sawa.
Na ulijaliwa kuwa na watoto na mtoto naye?
Na watoto wawili, two beautiful daughters, Natasha and Brianna.
Wako wapi?
Wako naye, alienda nao. Story ndefu.
Hawakuacha.
Yeah, beba kila kitu kwa nyumba just because ni kama sikuwa nafaa. Nilionekana kama siwezi faa.
Lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuleta duniani, alikufanya ukasurvive uko hapa kwa sababu leo labda inaweza kuwa siku ambayo itakubadilisha wewe na itabadilisha watu wengi sana, na ni siku ambayo labda utaweza kuhamasisha watu wengi sana ambao walikuwa wamekata tamaa kupitia kwa kile ambacho unakifanya na kile ambacho unakiongea sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Najua kwamba una kipaji cha uimbaji.
Ndio.
Tueleze kuhusiana na muziki wako.
Mziki niliuanza katika darasa langu la 7 na sikuvunjika moyo. Katika lugha ya Kiswahili nilianza kutengeneza hip hop. Hip hop baadaye wakati nilivyokuja kupata kusoma vitabu nikakuwa najaribu kuigiza watu ambao wanavyoimba kizungu na mienendo yao, nikapata kuweza, nikapata kujaribu, nikapata kuweka style zangu mpya. Na kwa sasa vile nilivyo sasa hii nimejaribu kufanya mziki. Ile mziki ambayo nimefanya na The First Music Plus Mariakani pale producer man. Hiyo mziki alienda tu kunijaribu ili tu aone Willy mimi kiwango gani mimi naweza, lakini si ati alienda kunitengenezea nyimbo ya kuuza wala kuenda kunipeleka kwa radio station ama show. Alitengeneza ndo aone kama mimi naweza aje. Huwa nashangaa wakati someone meets me huanga anataka kujua naweza nini, lakini si ati kama naweza. They don't see it until I do it.
Okay.
Sasa hapo mimi hiyo ngoma aliniekea just instrumental ambayo amefanya kutengeneza long time ago, kitu ambayo alikuwa ameiweka backseat.
Lakini ndio.
Alivyoitoa akaniambia jaribu tu na hii, that was it. Amina Show ndo ngoma ambayo mimi nimefanya.
Aha.
That is the song ambayo mimi nina roho nayo, and that is the only song.
Okay. Sema na kijana hapo ambaye anakusikiliza, ambaye anakutazama, ambaye anakufuatilia. Msetoea.com, mambo mseto. Sema naye, tambulisha dude lako.
Ya, mimi najiita Levis Maina, jina la kuzaliwa. Jina langu la muziki najiita StarBorn, nyota iliyozaliwa, nyota ambayo imekuwa. The morning star always rises. Na hapa mimi niko na William Tuva katika Mambo Mseto. Ngoma yangu inaitwa Amina Show. It's a dancehall song. Na it's a hit for me. That's the hit. That's the hit. That's it.
Support mazee, support msanii huyo. Anaweza. Anatokea VOI mazee kama unavyocheki. The home of East African music, the home of East African showbiz, nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki ndo hapa mtu wangu. Mzazi Willy MT pamoja na my cameraman ambaye yuko behind the scenes anafanikisha kuhakikisha kwamba unaweza ukaona picha na unaweza ukapata kutusikiliza kama unavyotusikiliza ni Joff Bucks mazee. Salute kwake, salute kwako kwa kuchukua muda wako. Hii ni Mambo Mseto, ni Mseto East Africa na ni msetoea.com. Salute. Bwana, mambo vipi? Wananiita Mzazi Willy MT, niko full, siko MT.
Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.